Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Asubuhi hii ndugu zangu waandishi wa habari na habari za wakati huu wa Tanzania ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambako vipo mubashara. Karibuni kwenye mkutano wetu huu mfupi ambao ni maksusi kwa ajili ya kuelezea maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Power Dynamos, mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Awali ya yote, tupende kutoa taarifa rasmi juu ya muda na tarehe ya mchezo wetu dhidi ya Power Dynamos. Mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos utapigwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10, siku ya Jumapili, muda ni saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex kule Mbande Chamazi. Kwa hiyo wanasimba rasmi waelewe hivyo ya kwamba mechi yetu itakuwa ni saa 10 kamili jioni. Lakini kwa nini saa 10? Wapo wengine ambao wanajiuliza Azam Complex inaruhusu kuchezwa muda wowote, kwa nini Simba tumechagua saa 10? Tangu tumeanza msimu huu wa mashindano, mechi zetu zote ukitoa zile za Tanga za Ngao ya Jamii, mechi zetu zote tumecheza saa 10 kamili jioni. Ukianza na mechi ya Mtibwa ilikuwa saa 10, mechi ya Dodoma Jiji ilikuwa saa 10, mechi ya Coast saa 10, hata mechi ya Power Dynamos ya pale Ndola Zambia nayo vile vile ilikuwa saa 10. Kwa hiyo tayari wachezaji wetu wana ile climate ambayo wameshaizoea ya saa 10. Kwa hiyo kuwabadilishia ghafla kuwapelekea saa 1 inaweza ikatupa tabu sisi wenyewe na tukaanza kujikaba. Kwa hiyo tumeweka muda ambao tayari wachezaji wetu wameshauzoea kwenye saikolojia na kwenye miili yao. Lakini itakuwa ni siku ya Jumapili. Jumatatu ni kazi na Azam Complex lazima tukubali ya kwamba ni mbali. Kwa hiyo ukiweka mechi saa 1 mpaka kufika nyumbani, kama mtu ametokea Tegeta, ametokea Bunju, maana yake atafika si chini ya saa 4, saa 5 usiku, na kesho yake anatakiwa amke akajitafutie riski. Kwa hiyo tayari huyu mtu umeshamnyima haki yake ya kupumzika. Kwa hiyo tumeweka saa 10 ili mechi imeisha saa 12, mtu amejitafuta mpaka saa 2 kafika nyumbani, anapumzika, anajiandaa na Jumatatu yake kuelekea kazini. Sababu kuu ambayo zimetufanya tuweke mechi yetu hii saa 10 kamili jioni kunako dimba la Azam Complex pale Chamazi. Kuelekea katika mchezo huu ambao ndio mchezo mkubwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii, na ndio mchezo wenye hadhi kubwa kwa weekend hii, na ndio mchezo maarufu kuliko michezo yote weekend hii, na ndio mchezo unaofuatiliwa zaidi barani Afrika kwa weekend hii kwa sababu nyingi. Makini mojawapo ni mchezo ambao matokeo ya awali yanatengeneza hamu kubwa katika mchezo wa marudiano. Kila mmoja anataka kuangalia nini kitatokea. Je, Power Dynamos ataweza kumzuia Simba siende kwenye maisha yake ya kawaida kwa maana ya hatua makundi, ama Simba ataendeleza ubabe wake wa kwenda hatua ya makundi? Lakini ukubwa wa Simba Sports Club ndio ambao unaofanya mchezo huu uwe na mvuto zaidi. Kwa hiyo mchezo kati ya mnyama Simba Sports Club na Power Dynamos ndio mchezo namba 1 wenye mvuto barani Afrika. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo, ndio mchezo wenye mvuto zaidi. Watu wote wanasubiri kuuangalia. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi kwa ajili ya kupata ile familiarity ya uwanja. Tangu tumeanza msimu huu hatujautumia Azam Complex, kwa hiyo isingekuwa busara tarehe 1 tunadumbukia pale Azam Complex, alafu sisi tunashangaa Azam Complex na Power Dynamos wanashangaa uwanja. Sasa ili kutengeneza mazingira ya uelewa wa uwanja, kikosi chetu hii leo kimefanya mazoezi katika uwanja wa Azam Complex.
Wapo wachezaji wengi ambao wanaifahamu Azam Complex, lakini wapo wengine ambao ni wageni katika uwanja Azam Complex. Kwa hiyo ilikuwa lazima na ni muhimu tufanye mazoezi hapo ili wachezaji wazoee mazingira ya Azam Complex. Ukiachilia mbali tu ile Azam Complex yenyewe, lakini kuizoea Mbagala. Unajua Bunju na Mbagala ni vitu viwili tofauti. Yote ni Dar es Salaam, lakini ni vitu viwili tofauti. Sasa lazima na wachezaji watoe Bunju, wapeleke Mbagala, wakazoee, ili siku tukiingia pale tarehe 1 inakuwa ni kazi moja tu ya kumpelekea mtu moto. Kwa kikosi kimefanya mazoezi pale Azam Complex, na tutumie nafasi hii kuwashukuru wamiliki wa uwanja wa Azam Complex kwa kutukubalia kwanza kufanya mazoezi pamoja na kucheza mechi katika uwanja wao, na tunawapongeza kwa hilo, kwa kuwa waungwana wa kiwango hicho, na sisi kama Simba tunawatakia kila laheri. Mazoezi yetu ya leo yamefanyika na kuisha salama, hakuna mchezaji yoyote ambaye amepata majeraha. Na kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Power Dynamo, wachezaji wawili pekee ndio ambao watakosekana, watatu. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye wote tunaifahamu kesi yake, bado anajitafuta kurejea katika ubora wake ili aanze kuitumikia Simba, na kwa mujibu wa maelezo ya kwanza madaktari ni kwamba Aish atarejea rasmi langoni ufikapo mwezi wa 10. Lakini vile vile mwingine ambaye atakosekana ni Henock Inonga Baka. Sote tunakumbuka aliumia katika mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, kwa hiyo atakuwa nje, na kwa mujibu wa madaktari atakaa nje yani kuanzia sasa takriban siku 10 mbele, kwa maana wiki moja na nusu. Kwa hiyo mchezo wa dhidi ya Power Dynamo, Inonga Baka hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Na wa mwisho ambaye atakosekana ni Aubin Kramo ambaye na yeye bado anaendelea kupatiwa matibabu. Aliumia katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome, na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu, naye vile vile ataukosa mchezo dhidi ya Power Dynamo. Lakini wengine wote waliosalia wako timamu na wako tayari kwa ajili ya tarehe 1 ya mwezi wa 10. Tarehe 1 ya mwezi wa 10 ni siku ya mnyama kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapa tuwekane wazi, sisi hatuendi kuandika historia ya kuingia ligi ya mabingwa Afrika. Sisi tunakwenda kuingia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunakwenda kuingia kwenye vitu ambavyo tumevizoea Simba Sports Club. Hatua ya makundi Simba Sports Club ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio yetu, na mafanikio yetu msimu huu ni hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunakwenda kuingia hatua ya makundi. Tunafahamu mchezo ni mgumu dhidi ya Power Dynamo. Nyote mliona namna ambavyo walitusumbua nyumbani kwao, namna ambavyo mechi ilikuwa ngumu, lakini wanakuja nyumbani kwetu Tanzania, wanakuja Dar es Salaam, wanamfuata mnyama, sehemu ambayo hakuna mtu aliwahi kutoka salama. Kila aliyekuja hapa kwenye hatua kama hizi amewahi kukutana na madhila mazito, na ndo hicho hicho anakwenda kukutana nacho Power Dynamo. Atajuta sare ya 2-2 aliipataje? Ni bora angekubali aishe nyumbani kwake, hapa kazi iwe nyepesi. Lakini madhali ameleta ubishi ubishi, niwahakikishieni tu kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 10 mtamsahau Power Dynamo, atapigwa na kuchakaa vibaya mno. Vijana wa Simba Sports Club wako tayari na tumeshawaambia hii sio timu ya kushindwa kwenda hatua ya makundi. Tumeinvest vya kutosha, tumefanya usajili mkubwa, na kama haitoshi, hatua ya makundi ni sehemu ya mapito yetu Simba Sports Club. Kuelekea tarehe 1 ya mwezi wa 10, viingilio tumeweka rafiki kwa kuzingatia uwanja wenyewe ulivyo, na hapa lazima tuwekane wazi kwamba uwanja wa Azam Complex ni uwanja mdogo mno kwa upande wa Simba Sports Club kwenye eneo la mashabiki. Inaingiza mashabiki 7,000 pekee. Kwenye mechi kama hizi, mfano msimu uliopita tunakwenda kucheza na Primeiro de Agosto, kwenye mechi kama hii tuliingiza watu 47,000. Maana yake ni kwamba mwaka huu, msimu huu, watu 40,000 hawatakuwa na uwezo wa kwenda kumuona mnyama Akicheza dhidi ya Power Dynamos. Watu 7,000 pekee ndio ambao watapata nafasi ya kwenda kumuona mnyama akimgegedua Power Dynamos. Kwa hiyo basi, mashabiki wa Simba niwaambie na niwatahadharishe, tunao muda mchache mno wa kununua tiketi. Anayehitaji kwenda kuandika historia ya kuipeleka Simba hatua ya makundi kwa mara ya kwanza kunako uwanja Azam Complex, tiketi yake anunue sasa. Yaani nikimaliza hapa press conference na tiketi ziwe zimeisha. Na hilo kwa wanasimba wala halina shida, ni moja kati ya mambo madogo mno. Kwa hiyo wanasimba, tiketi mzunguko ni shilingi 10,000 na tiketi zimeshaanza kuuzwa kwa njia ya mitandao. Kwa hiyo anayehitaji kwenda uwanjani siku hiyo anunue tiketi yake mapema. Narudia tena, Azam Complex ni uwanja mdogo mno, watu 7,000 sawa na watu wa kundi moja la WhatsApp. Kwa hiyo tuchangamkie kununua tiketi. Usije oh bana tiketi zimeisha kweli, watu uwanja ni mdogo. Kwa hiyo shilingi 10,000 ni mzunguko. VIP ni shilingi 30,000. Alafu kuna platinum kwa shilingi 150,000. Platinum shilingi 150,000, ambapo unapata zawadi kutoka Simba Sports Club, a special gift kutoka Simba Sports Club. Lakini ukiwa pale Azam Complex Chamazi utakuwa unapata vyakula na vinywaji mbalimbali. Azam Complex kuna watu huwa wanapichaga pale wanauza uji wa mchele pamoja na uji wa ngano. Sasa wewe utakuwa ushughuliki na vile vitu, wewe utakuwa unapata vitu smart kutoka Simba Sports Club. Lakini vile vile utapata usafiri wa kwenda na kurudi kutoka Hayati mpaka Azam Complex na kutoka Azam Complex mpaka Hayati. Watu wengi ukiuliza watakwambia Chamazi mbali, lakini nikuhakikishie tu watu wa Platinum Chamazi kwao sio mbali.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.